Haleluya, haleluya, haleluya. Ninamtukuza Mungu sana asubuhi ya leo, asubuhi nzuri, asubuhi ya baraka. Nichukue nafasi hii popote pale ulipo, kama ndio kwanza unafungulia chaneli hii. Prophet Thadeo nazungumza, na nichukue nafasi kukualika tuweze kumtukuza Roho Mtakatifu kwa namna ambavyo ametupenda na ametupendelea asubuhi ya leo. Baba yangu, Baba yangu, ninakutukuza kwa sababu ya uaminifu wako. Umekuwa Mungu mwema kwetu na Mungu mwaminifu. Tunakutukuza kwa sababu tumeiona baraka, tumeona nguvu zako, tumeona fadhili zako. Baba, umetupenda kwa namna ya ajabu na kwa namna kuu sana. Jina lako litukuzwe na kuinuliwa Jehova. Wako waliolala wakuweza kuamka. Sisi wanao Bwana, umetupa kibali tena, tumeamka watoto wako. Tunanyenyekea mbele zako Bwana Yesu, tukiomba rehema zako na msamaha wako tena. Tusamee Bwana Yesu, turehemu sawasawa na fadhili zako. Usituache Baba yetu, tuone nguvu zako na tuone utukufu wako. Baba yetu mwema, na udhihirike, kwa sababu mkono wako ni mkono wenye nguvu na mamlaka yako ni mamlaka kubwa sana. Jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe. Asante Roho Mtakatifu kwa upendo wa ajabu kwetu. Asante Roho Mtakatifu kwa nguvu zako kuu sana. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tunakutukuza Baba yetu kwa sababu ya wingi wa fadhili zako na wingi wa ukuu wako. Utukufu na wewe na enzi ina wewe Yesu Kristo, katika jina lipitalo majina yote, Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina, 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 amina. Na comment andika amina, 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 na wewe utakuwa ni miongoni mwa maombi haya. Na Mungu akubariki sana. Kama ndio kwanza Mungu amekupa kibali cha kuwa pamoja na familia hii, nichukue nafasi kukuomba usubscribe channel hii ili uweze kupata maombi yetu ya kila siku asubuhi na majira ya usiku, zaburi za ulinzi ambazo zimekuwa ni zaburi za baraka sana na maombi ya baraka sana kila siku asubuhi. Nichukue nafasi kukuomba copy link, share, mpelekee jamaa yako, ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako, ili kuweza kuwafikia watu wengi zaidi. Na unapofanya hivyo, maana yake unawafikia watu wengi sana, na itakuwa ni baraka nyingi sana kwa ajili ya Kristo Yesu, na utakuwa umemsaidia jamaa yako na ndugu yako amepata maombi haya, na itakuwa ni baraka nyingi. Kwa hiyo peleka kwenye group, kwenye WhatsApp status, peleka kila eneo, itakuwa ni baraka nyingi sana kwenye ufalme wa Mungu. Nichukue nafasi hii kukaribisha sana katika familia ya Mlango wa Ukombozi, familia ya maombi ya ukombozi. Na nichukue nafasi hii kukuomba kama unapitia changamoto na unatamani tuweze kushare pamoja na wewe, tumia namba ya WhatsApp ya 0679645759 uweze kunitumia na nitaweza kujoin kwenye group la maombi. Lakini pia kama unapitia changamoto, tumia namba hiyo basi nijulishe changamoto yako, tutasimama pamoja na tutaomba na Yesu atakujibu kwa haraka sana, na utaona neema ya Mungu ilivyo kubwa zaidi. Lakini jambo lingine kubwa, nichukue nafasi popote pale ambapo unanipata asubuhi ya leo, nichukue nafasi kukuomba popote pale ulipo, kukuomba uweze kushiriki maombi haya. Na maombi haya, unaposhiriki maombi haya, weka agano la sadaka kila siku asubuhi na majira ya usiku ulinzi. Weka agano la sadaka, kwa sababu kumbuka, kupitia sadaka yako ndipo kuna neema utaiona ikifunguka. Watu wengi sana wamekuwa naomba na wamekuwa wanaingia kwenye mtego wa kuomba pasipo kutoa sadaka. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10, Biblia inasema Mungu akamwambia Kornelio, akamwambia maombi yako na sadaka yako vimefika kwangu juu. Kwa hiyo usipokuwa makini na sadaka, utashangaa sana. Utaomba lakini maombi yako hayatakuwa na majibu. Watu wengi ambao wamekuwa na maombi na wakitoa sadaka wamekuwa ni mashuhuda makubwa sana, kuona kila siku asubuhi inakuwa ni mpya, milango inafunguka, neema inafunguka. Kwa hiyo chukua namba hiyo ya WhatsApp ya Vodacom ya 0756 934 903. Simama na dhabihu yako kila siku asubuhi, mwambie Mungu, ninapoomba, omba ukiwa umeshikilia sadaka yako, utaona majibu makubwa. Ni tofauti na mtu anayeomba pasipokuwa na sadaka. Kwa hiyo kama uko nje ya nchi, anza +255 na sadaka yako itafika na utaona mkono wa Mungu ukitenda mambo makuu sana. Habari njema tulio nayo ni juu ya kazi kubwa tulio nayo ya project kubwa ya vyombo vya huduma. Tunakusudia kununua vyombo vya huduma zaidi kama milioni 53 hivi. Kazi hii itakiwa ifanyike tarehe 30 mwezi wa 10, lakini yaliyotokea Tanzania tulishindwa kabisa kukutana. Kwa hiyo tumeongeza muda tena tarehe 30 mwezi wa 10. Ninaomba andaa sadaka yako na dhabihu yako, na wewe ni mtu ambaye umekusudiwa. Haujasikiliza maombi yako bahati mbaya. Wewe ndio umekusudiwa kufanya kazi hii. Na fanya sadaka yako kwa kadri unasikia Mungu anakusukuma kutoa dhabihu yako, uwezeshe kazi hii, wezesha kazi ya Mungu, simamia kazi ya Mungu, hakikisha kazi ya Mungu inawafikia watu wengi sana. Kumbuka unapofanya hivyo, Mungu anamwambia Musa katika Kutoka 20:24, anasema utanifanyia madhabahu ya udongo, nao utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya amani, na kondoo zako na ng'ombe zako, na kila mahali utakapotia mkumbusho wangu kwa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubarikia. Unapofanya kazi hii, unaifanya kazi ya maelekezo ya Musa. Anasema Bwana atakujilia na kukubarikia. Yoyote anayehusika kujenga madhabahu hii, Baba atainuka na kumbarikia kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya. Na alipojenga madhabahu anasema hapo ndipo nitakaposhuka na kuwabarikia. Unapofanya hivi, unajenga madhabahu na Mungu atashuka na kukubarikia kwa namna ya ajabu ambayo hujawahi kuona. Kwa hiyo ndani yako sikia kwamba unaguswa kusimama na kazi ya Mungu, basi simama na kazi ya Mungu na itakuwa ni baraka nyingi sana kwa Yesu Kristo, na Mungu atakubariki sana unapofanya kazi hiyo. Tunayo neema kubwa asubuhi ya leo. Tunayo neema kubwa asubuhi ya leo, na hii neema ndio tunataka sasa tuiachilie. Asubuhi ya leo tunayo neema, na hii ni neema kubwa sana. Tunasema maombi ya kuongezewa ukuu. Maombi ya kuongezewa ukuu. Kwenye ile kitabu cha Zaburi ya 71 nitasoma tu mistari miwili tu, mstari wa 20 na ule mstari wa 21. Biblia inasema, wewe Bwana uliyetuonyesha mateso mengi mabaya, utatuisha tena, utatupandisha juu tena tokea pande za chini ya nchi. Mstari wa 21, mstari wa muhimu, anasema laiti ungeniongezea ukuu, urejee tena na kunifariji moyo. Daudi anasema laiti ungeniongezea ukuu. Umeona? Laiti ungeniongezea ukuu, urejee tena na kunifariji moyo. Hallelujah, glory. Ni ndoto ya kila mwanadamu kuwa mtu mkuu. Ni ndoto ya kila mtu kupanda kiwango kikuu. Ni ndoto ya kila mtu kwenda kwenye viwango vikuu. Ni ndoto ya kila mtu duka lake liwe kubwa. Ni ndoto ya kila mtu huduma yake iwe kubwa. Ni ndoto ya kila mtu biashara yake iwe kubwa. Ni ndoto ya kila mtu awe na kazi kubwa. Kama hauna ndoto ya kuwa mtu mkuu, kutakuwa kuna shida. Kila mtu yeyote aliyezaliwa ana ndoto ya kuwa mkuu. Kila mtu yeyote aliyezaliwa, aliyewekwa na Mungu, Mungu aliweka ndani mbegu ya ukuu. Yaani kuna mbegu ya ukuu ndani yako. Yaani ndani yako kuna mbegu ya ukuu. Ile mbegu ya ukuu ipo. Mungu alipomuumba mwanadamu kwenye kitabu kile cha Mwanzo, sura ya kwanza kuanzia mstari wa 26 28, anza kusoma, anasema Mungu akamuumba mtu mke na mtu mume. Alipowaumba, Biblia akasema akawafanya, akawaweka waende kutawala samaki wa baharini. Unaona sasa ile ni mbegu ya ukuu iliyo ndani. Kwa hiyo kila mtu alibebwa, alizaliwa na neema ya ukuu. Haleluya. Biblia inasema pia kwenye kile kitabu cha Yeremia sura ya kwanza na mstari ule wa 4, tunamuona Yeremia anasema kabla hujazaliwa katika tumbo lako nalikujua na nimekufanya kuwa nabii wa mataifa.
Ile ni mbegu ya nini? Mbegu ya ukuu. Kwa hiyo hakuna aliyezaliwa hakiwa ana mbegu ya ukuu ndani yake. Ila kazi ya shetani ni kuiharibu ile mbegu ya ukuu. Umeelewa? Kazi ya ufalme wa giza ni kuiharibu ile mbegu ya ukuu. Umeona? Kuna watu leo mmeshushwa. Mmeshushwa na waganga na wachawi na washirikina. Wana wa Israeli kwenye kitabu kile cha Hesabu 23, wana wa Israeli walikuja wakiwa na mbegu ya ukuu. Biblia inasema Balaam yule mganga wa kienyeji na kishirikiana na Baraki yule mkuu wa lile taifa, akaanza kuwashambulia ili kuua mbegu ya ukuu, anaanza kuwalaani. Kwa hiyo kuna watu walikulaani wakaua mbegu ya ukuu. Kuna watu walikulaani wakaua mbegu ya ukuu. Anaita anasema, njooni mlaanie watu wao kwa sababu wana nguvu kubwa kunipita mimi. Soma ile sura 22, soma sura 23 kwenye kitabu kile cha Hesabu. Utaona vitu vizito sana. Unaweza kuelewa? Sasa ile mbegu ya ukuu imeharibiwa. Asubuhi anasema urejeshe ukuu wangu. Anaomba, anasema laiti ungeniongezea ukuu urejee tena. Unaona, na kufariji moyo. Maana yake anamwambia Mungu, nirejeshe ukuu na uniongezee ili moyo wangu ufarijike. Glory to Jesus. Ninamuona Mungu asubuhi ya leo akiongeza ukuu. Ile mbegu ya ukuu iliyo ndani yako ianze kumea tena. Mungu aanze kuchipusha tena ile mbegu ya ukuu. Ninaona ile mbegu ya ukuu ikiingia ndani yako. Ninaona ule ukuu ukianza kurudi. Kama Daudi aliomba aongezewe ukuu na ukuu urejee. Naomba neema ile ya ukuu ianze kurudi katika jina la Yesu Kristo. Kuna kitu nataka nikwambie. Hii ni siri ya sadaka. Kama unataka kuwa mkuu, huwezi kuwa mkuu kuliko nguvu zako. Sadaka ndio ina nguvu ya kukupa wewe ukuu. Biashara yako kuwa kuu, kazi yako kuwa kuu, vitu vyako kuwa vikuu, kuwa mbegu ya ukuu. Hii ni sadaka ambayo tunasema ni sadaka inayotu mbegu ya ukuu. Na ukiipandia hii sadaka mbegu ya ukuu, utashangaa Mungu anakupa ukuu. Na unapotaka kutoa sadaka hii ya mbegu ya ukuu, lazima usitoe tu sadaka kwa sababu unataka kutoa sadaka. Weka sadaka yako nzuri nzuri, tafuta sadaka yako nzuri, kama ni 10,000, kama ni 20,000, kama ni 100,000, kama ni 1,000,000. Hii ni mbegu inaitwa mbegu ya ukuu, kulingana na pale unataka kufika. Ile ni mbegu ya ukuu. Utashangaa Mungu anaanza kupanua vitu vyako, utashangaa vitu vinaanza kupanuka. Ile mbegu ya ukuu inaanza kukua ndani, utashangaa vitu vinaanza kuinuka. Utashangaa ulikuwa unapata vitu kidogo, lakini vitu vinaongezeka. Ni ile mbegu ya nini? Mbegu ya ukuu. Asubuhi ya leo nataka nikuombee ile mbegu ya ukuu iwe ije ndani yako. Na wewe ambaye sasa unasikia una sadaka yako, unganisha na sadaka yako na maombi haya, na inua mkono wako na nifuatishe maombi haya. Sema, e Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, nimesimama mbele zako na mbegu ya ukuu. Wewe Yesu Kristo, toka uliponiumba uliweka ukuu ndani yangu. Adui akaua ukuu, ulinifanya kuwa mtawala, adui akaua utawala. Leo natamka kwa mbegu hii, chochote kilichoharibiwa kwenye maisha yangu, mbegu ya ukuu iliyooteshwa, Baba, ninaomba mbegu yangu ya ukuu irudi katika jina la Yesu Kristo. Naomba mbegu yangu ya ukuu irudi katika jina la Yesu Kristo. Naomba mbegu yangu ya ukuu irudi katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninapanda dhabihu kwenye madhabahu leo. Ninaomba upako wa ukuu. Daudi alisema niongezee ukuu, na mimi nasema asubuhi ya leo ninaomba uniongezee ukuu katika jina la Yesu Kristo. Rika na ramasakata rosa na ramakoria. Baba, ninaomba nguvu ya ukuu, ninaomba neema ya ukuu. Achilia nguvu ya ukuu, achilia nguvu ya ukuu, achilia nguvu ya ukuu kwa binti huyu, kwa mama huyu, kwa kijana huyu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ruhusu nguvu ya ukuu ije juu ya mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina. Chukua sadaka yako ipande kwenye hii namba ya 0756 934 903 na utaona mbegu ya ukuu inakuja juu yako. Na nichukue nafasi kukualika popote pale ulipo kwenye madhabahu ya Mlango wa Ukombozi, na Mungu wa mbinguni akubariki sana unapohudhuria makongamano yetu ambao watu wanahudhuria kutoka ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Shalom, shalom, shalom.